Bright ni msanii.
Yeah.
So it means amekuwa verified man. Au unaniambiaje? Achana na zile za kwao za Instagram mpaka waombe. No, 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 no. Bright haja request kuwa verified Tanzania, au sio? Ana deserve cause anachofanya kinastahili, au sio?
Yeah.
Na speaking of Soma ba mdogo, unasemaje?
Ah, mi ni kwenye jina hapo hapo sababu pia anajiita Star Kid.
Yeah.
Yeah.
Star Kid.
Nigeria pia tuna Star Boy Nigeria.
Na unamtafuta kwamba Wizkid man, au?
Kuna album pia ya The Weeknd inaitwa Star Boy.
Star Boy.
Yeah.
Yeah.
Mbona hujamuulizia kwamba hiyo kidi ya mbona hujaulizia hiyo kidi ya mwisho hiyo?
So ni mtu ambaye ni star star. Kidi.
Kidi, si kuna kidi hapo?
Tuko naye hapa ujue.
Sasa si wewe maana umetagi wa watu kutokea Nigeria hapo. Wizkid hujamuweka.
Nimesema kwamba ni msanii ambaye naye pia anashare ile tag ya star star.
Kidi, Kidi mbona hujaweka man Kidi?
Yani Star Kid.
Kilingi au?
Au kidimbwi.
Kidingi.
Kidi.
Yeah, kuna kidimbwi eh. Kidi ipi unataka wewe?
Labda star kidimbwi, unaona bwana.
Eh, fulani.
Alright,
Ila wakati naenda kuzungumza kuhusiana na hizo star star tu, nisije nikasahau kwanza kuhusiana na Soma.
Yeah.
Jana nilikuwa nazungumza na Chief Abduli, nilikuwa namuuliza kitu fulani kuhusiana na kusema benki ya Asina Bank.
Ndio.
Yeah.
Akaniambia kwamba ni sawa. Akanipa jinsi ambavyo mabenki zamani yalikuwa ni maalum kwa ajili ya kuhudumia kundi fulani peke yake, na baadaye wakaamua kubadilisha ili iwe inaonekana kwamba ni benki fulani ambayo inaweza ikahudumia makundi yote kuliko na kuwa na kundi fulani maalum, unaweza ukakosa pia upande mwingine.
Ndio. Tofauti. Yeah.
Madhara ya msanii kuandika wimbo kama huu Soma ambao sana sana unazungumza kuhusiana na umuhimu wa elimu na nini na vitu vingine.
Yes.
Madhara ni yapi ya msanii kuandika wimbo fulani ambao una dedicate kwenye kitu fulani special?
Hakuna madhara. Unajua kuna nyimbo au wimbo wa muda fulani kwa lengo la watu fulani. Hiyo ni ruksa kabisa, kwa sababu unaweza tuseme labda umepata tatizo au watu fulani wamepata tatizo, tuseme majanga labda sehemu fulani, let's say Ifakara kule kuna mto Kilombero labda una mafuriko, unaweza ukawaimbia watu wa kule, ni kwa sababu ya kuonesha kwamba kuna kitu gani ambacho utawahamasisha au utawashauri.
Yeah.
Sasa tukija kwenye huu wimbo wa Soma, nimewadedicate wanafunzi ni kwa sababu Bright ni kioo cha jamii, anafanya kazi ya fasihi. Anaburudisha, anakosoa, anaelimisha pia kama sijakosea.
Sure.
Sasa nimeburudisha sana kiukweli pia, tumekosoana kosoana hapa katikati. Sasa tupo kwenye elimu, na elimu inabidi waone watu gani ambao wanatakiwa wahamasishwe kuhusu elimu. Ni wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo ni wimbo wao na ni wimbo wa mtu yoyote au kizazi chochote, na sio tu kwa wanafunzi, hata wazazi pia wanatakiwa wasome.
Yeah.
Nimeanza pale, elimu ni bahari haina mwisho, na ndo tumesema hivyo na huo msemo unaishi. Kuna watu wazee wanasoma mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuona kwamba msanii Bright kioo cha jamii ni mwanajamii, katuletea kitu cha kijamii zaidi.
Aha.
Yeah.
Tuna wimbo Kazi Yake Mola ya kwake brother ambaye tarehe 11 mwezi wa 6 alisema kwamba muziki una matabaka 7. Namzungumzia Madee.
Yeah.
Kifo au vifo ni vitu ambavyo vinatokea karibu kila siku.
Kabisa.
Na wimbo wake umekuwa ukisikika sana inapotokea yani kitu cha namna hiyo.
Naam. Kweli.
Lakini inapokuja kwenye swala la elimu ama kitu kingine chochote kile, inaweza kuwa inatokea mara moja moja.
Yeah.
Elimu ipo kila siku, lakini nazungumzia ile watu kuona kwamba ni kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie sana kila siku ni mara chache sana.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwako inaweza ikakupa hasara gani au faida gani kwa kufanya kitu ambacho umuhimu wake upo, lakini watu kuchukua hiyo kwa kiasi kikubwa kupromoti ni mara chache sana?
Sasa bila kufanya hivi kama nilivyofanya mimi, hatuwezi kuchukulia uzito. Inatakiwa wasanii au tasnia ya sanaa iwe na muda wa kutenga kwamba sasa hivi tunaimba nyimbo za mapenzi, sasa hivi tunaimba kuhusu maisha, sasa hivi tunaimba kuhusu elimu, sasa hivi tunaimba labda mimba za utotoni. Yani kuna vitu vingi vya kufanya, na hii ndo
Yeah.
Yaani hapo unamaanisha Basata ipange ratiba kwamba mwezi wa kwanza mapenzi, mwezi wa 12 nani?
kazi ya sanaa. Yeye ingeleta kitu kikubwa sana kwa Tanzania kwa sababu serious,
Ah bwana.
Yeah, idea yake hiyo, yeah, nzuri sana.
kwa sababu tuna vitu vingi vya kuvifanya. Pia hata mziki wetu pia tuna uchiti, kwa sababu tunafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, sound nyingi tofauti tofauti, sio mbaya, lakini sisi wenyewe tuna mziki ambao umejitosheleza. Pia hata kwenye sekta za ufanyaji kazi wetu, yani kuna mieusho mieusho mingi. Kwa hiyo cha kufanya cha msingi ambacho mimi wazo kama la Bright la kwangu mimi ambalo linatakiwa Kama vyombo vya ambavyo vinatusimamia sisi wasanii, naweza kusema ni Basata, watupangia taratiba. Wewe Bright, wewe utatakiwa mwezi wa pili utoe wimbo unahusu maji sijui hivi na hivi na hivi na hivi.
Unadhani inaweza ikasaidia chochote?
Ingetufunza vitu vingi. Tungejivunia, ndo wasanii na ni kazi ya fasihi. Kwa nini tuongelee kwenye engo moja tu ya kuburudisha?
Yeah. Oh yeah.
Yeah, na nyongeza bro, eh? Au iwe ya kwanza ya kwako kwanza.
Ongeza, ongeza baba, ongeza kama dukani vile nyongeza hii hapa.
Nyongeza bro, au sio bwana? Alright. Haina shida. Nyongeza bwana, speaking of Bright, eh? Bright imemweka pia kwenye kundi la mtu kama Dara, I mean what? Darasa? Darasa inakuaje?
Oi, oi, oi.
Nimeweka Darasa, shout out kwa Darasa popote alipo brother. Au sio bwana? Mwenyezi Mungu kutangulia na kufanyia wepesi kwa kila jambo au kila gumu. Nitaka nimtagi mwanangu Disaster. Kwa fikra ya Bright, nimemweka Disaster karibu sana na Bright, kwamba amewahi kuwaza siku moja kwa sauti kubwa ya kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho ingekuwa sahihi tuwape nafasi ya wale watu ambao wana vitu fulani au wana nyimbo fulani ambazo zinaenda kwa jamii moja kwa moja kuwakumbusha, unaona bwana, au ya kuwaeleza usiri au ukweli mwingine ambao hawafahamu, wapate nafasi ya kukutana na hii jamii mara kwa mara, hata kupitia vyombo vya habari, umeelewa vizuri, au kupitia labda taasisi fulani, unaona bwana.
Yeah. Kabisa.
So kama walezi yao wa sanaa Basata wakikutana na mtu kama Bright, wakimpangia ratiba ya kwamba hakikisha bwana Bright, wewe kila mwezi unaenda shule fulani kwa ajili ya hii nyimbo, una perform pale.
Kabisa.
You understand? Kuna kitu kipya kinazalishwa.
Kwa sababu pia kuna changamoto nyingi za wanafunzi.
Yeah.
Ni kubwa hasa kwa mabinti. Masela wanafanya vitu vingi vya ajabu sana.
Unaona hiyo vitu man. Kwa hiyo kuna njia nyingi tofauti tofauti ambazo ziko vizuri kabisa. In true ways ziko hii kitu. Na speaking of hiyo pia ya tag nyingine ya Sina ya kusema kwamba itakuwaje kama watu wanatengeneza kitu ambacho kinaleta uhalisia fulani lakini hakitumiki mara kwa mara, si ndio? Kama elimu hapo.
Yeah.
Unajua knowledge ya kawaida tuliyokuwa nayo nyingi ni kwamba tukiambiwa soma soma tunaamini kwamba elimu ni ya watu fulani. Bado kuna matabaka kama ya Sina the Bright mpaka sasa hivi, eh?
Kabisa kabisa.
Yeah, sure.
Ya kwamba Asina hivi, yani familia kina Asina kama ndo wamesoma kwa basi wale ndo
Kusoma utasoma wewe bwana.
Wao wao tu yani.
Yaani ndio unajua na watu.
Sawa mdogo kweli, danda hiyo danda wewe.
Dada kuchele. Swali langu ni kuwa ni kwa sasa hivi tasnia ya burudani imekuwa kama daraja hivi ya watu kufanya mambo mengine.
Yeah. Kweli.
Yaani Bright anaweza kaingia leo mwezi wa 9 Disemba kama maarufu, mwezi wa 3 mwakani tunasema Bright sasa hivi bwana yeye anamiliki labda useme hoteli yake kwenye muziki tena, sio tena kama msanii.
Akaenda Ifakara kuimba. Aha. Okay. Umaarufu unatengeneza vitu vingine ambavyo vinakuwa rahisi, naweza nikasema. Tofauti na Bright, akija Rashid kwenye interview hamwezi mkamzungumza kama Bright.
Yeah.
Kwa hiyo umaarufu unatengeneza vitu vingine. Kama Bright anauza mayai, Bright analima, Bright ana Star Kid Music, Bright ana kampuni ya video, Bright ana, yani unajua ni vitu ambavyo
Bright pia producer sasa hivi.
vitu kama hivyo. Kwa ni kujiongeza, kwa sababu unachokipata maisha ya sanaa wewe unayajua bana, wengi wanatupostia tu, lakini uongo mtupu bro. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ukweli unatakiwa uwe kama ukweli. Kama Bright ana kitu fulani au msanii fulani anafanya kitu fulani, basi kiwe cha kweli, kwa sababu wengi tu wanatuigizia.
Hivi speaking of maisha ya sanaa ni uongo mtupu, Bright naye anaunga mkono, eh?
Wengi ni waongo. Kwa hiyo wengi ni waongo na sisi tunawekwa huko huko.
Hivi wana sisi wanatuwekea
Yani kwamba wanasemaga samaki akioza yule. Sasa hawamtoi wakamtupa, wanamwacha mule mule.
Ndo wale wale.
Wale wale.
Sema hii ya basi mkasi kwetu sisi itakuwaje na sisi maisha ya mapresenter, media personalities. Asina unasemaje? Au tuchukulie poa tu, eh? Tunatamani tujue describe pia ya watu wengine ambao wanakuwa wanasikiliza radio. Anyway, Bright, let's talk about Star Kid, eh?
Yeah.
Hivi Star Kid mpaka sasa hivi tayari na watu ambao wako sokoni?
Star Kid bado bana, ndio tumeanza na hivi karibuni kama miezi miwili tumefungua, tumebahatika kuungaunga, ki studio kimepatikana.
Yeah.
Na kiukweli Mwenyezi Mungu akitupa uzima, chochote ambacho tutakipata tutajaribu kusaidia na wenzetu, kwa sababu hii issue bana, au hii biashara au hii sanaa, Wengi wana talent lakini mtaji unakuwaga unasumbua sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kwa nafasi yangu, panapo majaliwa, nitapata hata wasanii hata wawili ambao nitawasaidia.
Okay.